Umekuja pale mbele unasema kwamba ana shukrani shukrani. Unataka watu waamini vipi? Kwamba dogo hajashukuru. Ah, tuachane Mbosso. Kija huyu fulani tuingie, tunatakiwa tushukuru mpaka kupiga picha na wasanii wengine wote wakubwa Marekani, sijui ni vitu gani, mara sijui tulikuwa tunasafiri tunaenda kushuti Marekani, sijui tumesafiri sana tumeenda Marekani. Sasa wewe umeenda Marekani, mimi kameramani wako naye kushuti matukio yako. Umeelewa? Umeenda sio binafsi.
Hujasafirishwa kwa ajili ya mambo yako binafsi.
Wewe umeenda Marekani. Ulitaka mimi nikashutie Chalinze? Ningenipa hiyo teknolojia, ningekaa Chalinze naweka mitambo yangu na kushuti kule, kamera linakupiga drone linakuja kule, mimi nakueditia sawa. Lakini nimetoka nimeenda kule. Na nilienda kama nani? Nilienda kama mfanyakazi. Nilienda kama mwanataaluma naenda kufanya kazi ambayo niliisomea mzee, nilitoa mani njuruku, nikatoa, nikapoteza muda wangu, sikulala. Yaani hii tasnia yetu hakuna mtu anaweza kujifunza siku moja, miezi, mwaka mmoja, miwili, mitatu akawa tu eti master. Nimepoteza a lot of years kujitengeneza kuwa vile ambavyo mpaka wewe ukaniona. Sio, umenielewa? Sasa haya mambo ya wivu wivu, unajua ilifika hatua mpaka kuna watu wengine hata binafsi wanaona kama wewe umemloga sana bosi wako. Sasa nimemloga nini? Nimemloga au taaluma yangu na ujuzi wangu ndio unanifanya mimi niende? Sio, umenielewa? Tuache wivu.
Yaani wanaamini ulifanyiwa vitu vingi ambavyo hukustahili.
Yani favor, sikustahili. Sasa sikustahili, mbona wewe ukuwepo pale? Au mbona wewe ambaye wewe ni shabiki unakaa pale unapiga majungu, mbona wewe mjomba wako hakuwa pale? Wewe una kaka, una dada, una familia. Kwa nini isiwe familia yako ikawa ni mimi? Umeelewa? Hakuna bahati kwenye maisha. Kila kitu ambacho kinatokea kwenye maisha ya mtu kinatokea kwa sababu maalum. Work hard. Don't kuamini amini haya mambo sijui ya bahati, yani hakunaga bahati. Na hata kama nilipiga naye iwe Snoop Dogg iwe piga nane, nilipiga naye kwa sababu ya kazi yangu, sio kwa ajili ya msaada wa mtu. So sitaki kutoa shukrani aina yoyote. Shukrani ya nini sasa? Na shukrani unalazimisha nini sasa shukrani? Shukrani, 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 shukrani. Shukrani imekuwa sasa kama ni wimbo sasa. Shukrani, shukrani, shukrani. Shukuru wewe. Wewe unayeletewa hiyo content ambayo hujawahi kumuona Snoop Dogg, umemuona hapo, wewe ndio unatakiwa kushukuru kwa sababu hujachangia chochote. Na sana sana umechangia bando yako tu pale kuangalia ni na nini sasa. Sasa unataka
Kuna namna mshikaji anamkosea sana Mbosso kwa sababu tumeona amesema kwamba Mbosso akiendelea atazidi kuyamwaga.
yeye kama nani? Yeye kama nani?
Kama tabisa.
Yani kama nani atabisha na nini cha kufanya? Umeelewa? Yeye ana uwezo wa kuaminisha watu ambao tayari wameshampenda mtu. Yani mimi ni kwa mfano kama hapa nianze kuaminisha watu wasimpende mtu fulani, eti mtu asipendwe kwa sababu gani? Mimi siwezi kuaminisha mtu asimpende mtu. Mtu tayari ameshampenda mtu, ameshampenda mtu. Yeye anaitoa wapi hiyo evidence?
Watu wale wanaamini Mbosso
Yeye anaitoa wapi hiyo evidence? Ni kameramani sasa wa mtu. Maana kameramani wa mtu ndio ana mafaili.
au sound engineer ndo alikuwa na faini la sauti.
Yeye ndo alikuwa na shoot pale. Kwa hiyo yeye anajua. Umeelewa? Unajua kwenye lebo au kwenye kitu chochote, wewe unapoenda kutoa kitu cha lebo ambacho hujaruhusiwa, unajua hilo ni kosa. Unajua hilo ni kosa kisheria.
Lakini wenye si wanaelewa, wanaangalia, wanatazama tu wamelipia.
Sasa hapo wananchi wenyewe watajua wanafanyeje. Maana hiyo kitu tunamkosi bana, tukizungumza inaonekana kama tunatafuta kiki. Tafute nini ndugu yangu?
Ni siku nyingi bwana Lukamba. Hivi ile gari ambayo uliondoka nao pale bado upo nao ushabadilisha?
Nishauza. Na gari yenyewe ilikuwa inataka kunitoa roho rafiki yangu. Kila kitu roho, gari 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 gari. Sasa gari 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 imekuwa ni
Kuna muda ulikuwa unajutia kupata ile gari kwa sababu unakutana sana maneno kwamba umepewa mpaka gari.
masimango sasa. Inakuwa ni masimango. Utokeo ushukuru sasa. Asante gari, asante gari, asante gari, asante gari, asante. Sasa gari teza tu unatakiwa ushukuru mpaka ufe roho, utoe roho. Sasa ukipewa BMW, ukipewa nani, ukipewa Leji, si ndio utachora na tattoo hapa kwenye nani?
Kuna muda ulikuwa unajihisi kama unanyanyasika.
Mashabiki, si unajua mashabiki. Mashabiki wengi wanakuwa sasa wewe umepewa gari, sasa umepewa gari una ushahidi.
Unasema maneno kuna muda alikuwa anakufanya uone kama unanyanyasika.
Sasa unajua kawaida ya binadamu, unajua wanasema unajua watu wengi wana taaluma, kila mtu ana taaluma yake kwenye kuelewa jambo. Umeelewa? Yaani wewe kama taaluma yako na uwezo wako wa kuelewa jambo umefikia hapa. Wewe elewa tu unavyoelewa hapo, kwa sababu hata tukikuelewesha zaidi hutotaka kuelewa zaidi, kwa sababu wewe tayari umeshakubali wewe ni mtu wa kuelewa hapa. Umeelewa? Ukiwa ni mtu wa kuelewa hivi utaelewa.
Wanaelewa watu, sio kama waelewi, wanaelewa. Wanaelewa vitu vipo nini, lakini imekuwa sasa ni too much, nikaona ndugu yangu acha niuze.
Yes.
Niuze.
Isiwe masimango.
Na mimi ni mtu ambaye unataka kuniona na nimekula zangu chuma, nimekula zangu boda boda, na that's my life. I'm happy for that kwa kiukweli, na I'm happy, I'm too happy kwa kweli.
Yaani ulifika muda ukajiona ni bora uwe unapanda bodaboda kuliko kuwa na ile gari.
Bora mzee. Mimi ni katika mtu ambaye bwana, bora ni ile ugali tembele kuliko kula wali nyama ya masimango. Unajua hakuna kitu kimoja.
Bora ugali tembele kwenye amani
Bora kaka, bora ugali tembele. Sisi ni milima ndugu yangu, tutakutana tu.
na magari.
Nani bwana, hamna bwana. Peace. Unajua sometimes mimi napenda tu kuongea kama joke nini, kwa sababu that's my life, ndo nimezoea hivyo. So mtu wa serious sana. Hata mwanamke yupo radhi akae sehemu ambayo hakuna chochote, as long as ana furaha na wewe, ana amani na wewe. Humpi pesa, lakini mpe maneno mazuri, mfariji, mtomase mpenzi wako, mfanye masaji, penye kubidi kumweka mweke vizuri, wewe fanya nini vizuri, unaelewa? Yaani utamwona mwanamke ni mtulivu sana, lakini wewe ni mtu tu kila saa ni nongwa, una jema, kila kifanya hivi ni baya, kifanya kelele. Hata kama yupo kwenye gorofa anapata kila kitu, lakini kama kuna peace fulani haumpi kwenye maisha yako, huyo mtu hawezi kukaa na wewe, ataliacha, kwa sababu tupo duniani kwa ajili ya amani na upendo.
Ataliacha gorofa.
Amani ndo kila kitu kwenye maisha, kwa sababu hivi vitu vyote temporary tu. Hata kama ukimiliki kitu gani, ukibana vitu gani, at the end of time utaingia kaburini and your story end. Tu wapo wengi mastari, unajua. Wako wengi. Watu mpaka leo wanashindwa kwenda kusafisha kaburi la Dida pale. Na alikuwa watu wa karibu yake wana kelele, wale. You see? Huo ni mfano. Umeelewa? We are nothing evil. Yeah.
Lukamba ni mtu ambaye amenyooka sana bwana. Unafanya mziki, kuna watu ambao wapo kwenye Bongo Flava wanafanya mziki, lakini kila ukikaa ukiwaona unaona da kabisa huyu mwanangu anahangaika tu, lakini huu mziki angetafuta shughuli nyingine akaendelea kuuza mkaa. Sitaki nitajie watano tu ambao watu wanaona kabisa huko kwenye mitandao nini wanahangaika wewe na kuimba, lakini wewe kila ukiangalia unaona kabisa ndugu yangu angetafuta shughuli akafanya.
Na unajua sitafutie longo, umesikia wewe?
Lukamba amenyooka kabisa.
Hamna mambo ya kunyoka ndugu yangu, kwa sababu hapa ngoja nikwambie, kila mtu ana vile ambavyo ana imani. Unajua imani ndio inaweza kukufanya wewe ufike pakubwa sana. Unajua watu wengi hawana imani. Ndio maana mchungaji pale amesema ukipuliza mtungi wa gesi unajaa gesi, watu wameanza imani. Mwenye imani anaweza akatawanyisha mlima kwa imani yake, kwa kuutazama. Au mjasoma dini wazee, umeelewa? Ehe, sasa imani kwa kila mtu anachokiamini yeye, kama hiki kwenye nafsi yake anajua kabisa hiki kitamtoa. Bro, hata angekuwa anaimba vibaya vipi, uweze amini mwanangu. Yaani kila mtu ana mashabiki wake. Yaani amini nakwambia, hata kama ni 20 au ni mashabiki wake, umwambii chochote. Kwa sababu mziki ni kama nyama ya tembo. Ingekuwa ni kama watu wanataka kuwa na mashabiki tu, basi wakina Chris Brown ndio wangebaki wanaimba dunia kote. Umeelewa? Lakini kuna watu wanaimba wanaimba na wanaimba, yani ni wanaimba, kila mtu ana shabiki yake na kila mtu atapenda. Mimi sipendage mtu ambaye anajifanya anaimba sana maneno magumu. Mimi napendaga mtu ambaye amenyooka. Nakupenda dia, nakutaka. Wewe ndo msanii wangu huyo. Umeelewa? Kwa kila mtu vile ambavyo yeye anafurahishwa na mtu wake. So wapo, kila mtu anaendelea na maisha yake. Unaweza nikasema mwingine mimi watano, kumbe kuna mtu aliyekwambia wewe mwenyewe ni wa sita.
Lakini kuna